Kama tunavyofahamu, michezo ina nafasi kubwa katika kuimarisha afya, lakini pia kuwaepusha vijana kujiingiza katika vitendo visivyofaa. Leo pia tunapenda kuwatangazia rasmi ufunguzi wa usajili wa marathon ambayo Vanessa Mada Foundation inaandaa kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe. Marathon hii ni fursa ya kipekee kwa jamii nzima kushiriki katika harakati za kuboresha huduma za afya akili nchini Tanzania. Tukio hili muhimu lina malengo makuu mawili. Lengo la kwanza, tunakusudia kutumia mapato yatakayopatikana kufanya ukarabati wa jengo la huduma za afya akili kwa vijana na watoto lililopo hapa Hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe. Tunatambua umuhimu wa kuwa na miundombinu bora inayoweza kutoa huduma za hali ya juu kwa vijana na watoto wanaokabiliana na changamoto za afya ya akili nchini Tanzania. Lengo la pili la marathoni hii, tunataka kutumia marathoni hii kusaidia programu yetu ya Akili Plus. Programu hii ni ya kipekee ikilenga kufikia vijana zaidi ya 10,000 na walimu wasiopungua 2500 katika shule za sekondari na vyuo vikuu na vya kati katika mkoa wa Dodoma na Singida. Kupitia Akili Plus tunatoa elimu ya kina kuhusu afya ya akili, jinsi ya kutambua dalili za awali za matatizo ya afya ya akili mapema na mbinu za kusaidia wanaokabiliana na changamoto hii. Programu hii pia inalenga kuanzisha klabu za afya ya akili mashuleni ambazo zitatumika kama sehemu ya msaada na kuhamasisha mijadala ya wazi kuhusu afya ya akili baina ya vijana, kati yao na walimu wao pia. Hadi sasa Akili Plus imeonyesha mafanikio makubwa na tunalenga kuipanua zaidi ili kufikia maeneo mengi zaidi nchini Tanzania na kufikia vijana wengi zaidi.
Kwenye kampeni yetu hii ambayo tuliita kutoka kwenye taasisi kwenda kwenye jamii miaka miwili mitatu iliyopita, pia tuliita au tuliomba wadau wa kushirikiana na sisi wajitokeze. Nafikiri hii ndio unaona sasa kina VAF wanakuja. Kwa hiyo hata ninyi waandishi wa habari, kama kuna mtu yoyote ambaye anadhani kwamba kuna eneo fulani anaweza kushirikiana na sisi, tunakaribisha. Kwa hiyo ninakaribisha tena kwa sababu hata ninyi wenyewe mna kazi nyingi za kijamii kwa sababu mnazifanya. Kwa hiyo kama unajani kwamba kuna jambo fulani unaweza kali address, tuko tayari kushirikiana, kwa sababu sisi pia muda wetu wa kusema tuifikie jamii kwa nguvu, lakini tukifanya kazi na ninyi na wengine tunaweza tukafanya zaidi. Na hii ndio maana kwa mfano mwaka jana pia tulizungumza na waandishi wa habari wa Dodoma kwa watu waliokuwepo, na tulikuwa tuna mpango pia kufanya na mikoa mingine ili kwa pamoja baadaye tuje tuzungumze dhana hii ya afya ya akili ambayo hizo itakuwa ni ushawishi mkubwa kwenye level ya sera na level zingine zote, na kwa maana nyingine ndio tunaiponya Tanzania.
Tutakuwa na marathon inayoitwa Run for Mental Health itakayofanyika hapa Dodoma. Kwa hiyo habari zienee, tuwakaribishe na ninyi pia muweze kushiriki kwa ajili ya kuchangia huduma za afya ya akili kwa vijana na watoto.